Riadha duniani Sebastian Coe amefurahishwa na jitihada ya Kenya kwa kujitolea katika uwekezaji wa milioni 5 kila mwaka kukabiliana na dawa za kutitimua misuli. Akizungumza katika ziara yake, Coe alisisitiza maendeleo muhimu yaliyofanywa na Kenya katika kupambana na matumizi ya dawa hizo zilizopigwa marufuku. Aidha, amebainisha kuwa maendeleo yamekuwa muhimu ikilinganishwa na ziara yake ya miaka 2 iliyopita. Wawili hao pia walizungumzia hatua ambazo serikali ya Kenya inachukua kushughulikia ukatili wa kijinsia katika michezo.
I'm delighted to be here to look at the ongoing work, to support the work of the Kenyan government in this space through our efforts at World Athletics with e-learning and making sure that our education programs, our work around safe space and safeguarding is completely in alignment with the very good work that is now being undertaken by the Kenyan government.
We have remained committed to ensure that we avail resources every year, to strengthen sensitization, testing of athletes, and also, doing investigations, as well as making sure that we create awareness for compliance for every athlete. So we had a very good meeting, and we both recognize the efforts that the Kenya government has taken to ensure that we remain with a good profile as a country and also our athletes, so that we can continue to have a good profile in the world of athletics. The Kenya